Nataka niwakumbushe kwamba wote waliopita hapa, waliopata nafasi ya kutoa salamu zao, waliopata nafasi ya kusema maoni yao, wote kwa umoja wao wamechukua nafasi ya kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pongezi alizotoa Dkt. Samia hazikuwa pongezi za kuunda wala hazikuwa pongezi za kubambikia au pongezi za kujikopa. Pongezi tulizompongeza Dkt. Samia ni pongezi za dhati kwa namna ya kipekee alivyoweza kuliendeleza taifa letu, kutekeleza utekelezaji wa ilani, usimamizi mzuri, lakini na maendeleo yaliyopatikana kwa kasi ya ajabu ndani ya uongozi wake. Katika kipindi cha miaka 2 sote tumekuwa mashahidi, kila aliyesimama katika kila sekta, iwe ya elimu, iwe maji, iwe afya, iwe miundombinu, iwe kilimo, hakuna eneo ambalo rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama ameliwacha nyuma katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Maono, mtazamo na msimamo wa rais wetu ni kuhakikisha kwamba katika kipindi chake cha uongozi anaacha alama ya wema kwa sisi anaoongoza. Jambo pekee analosisitiza Mheshimiwa Rais, tuendelee tukibaki wamoja, wenye kushikamana, wenye kushirikiana. Tukifanya hivyo, safari yetu ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa 24 na uchaguzi wa 25, safari yetu itakuwa nyepesi kwenda kuchukua na kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kushika hatamu na kutimiza matakwa ya kikatiba ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza kwamba kila atakapokwenda kwenye uchaguzi chama